Kusini Pemba oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali.
Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa serikali, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, wananchi mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu muhimu ambao nimeuomba tukutane kwa madhumuni ya kuja kutoa shukrani zangu. Pili, ni kushukuruni nyinyi wananchi nyote wa Pemba kwa kufanya uchaguzi kwa amani na kumaliza uchaguzi wetu tukiwa wamoja. Nasema asanteni sana. Tatu, ni vishukuru vikundi vyote vilioko hapa kwa sababu kama walivyosema walionitangulia ni kwamba nilifika hapa, nilifika kuzungumza na vikundi mbalimbali kwa madhumuni ya kujua changamoto zenu. Wakati huo mimi nikiwa ni mgombea, na nikaahidi kwamba nikifanikiwa basi nitarudi ili tuyatekeleze yale ambayo tulikubaliana katika vikao vile mbalimbali. Leo nimerudi nikiwa sio mgombea tena, bali nikiwa rais wa Zanzibar. Na nimerudi kwa sababu ninataka sasa tuanze kazi ya utekelezaji baada mimi wakati ule kupokea changamoto zenu. Kwa hivyo kabla sijaingia huko ndani, nianze na maneno mawili ya msingi. Moja ni kwamba niwapongeze wananchi wote wa Zanzibar kwa kuendelea kudumisha amani katika visiwa vyetu. Ndugu zangu, amani ndiyo msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ile. Bila ya amani hatuwezi kufanya chochote kile cha maendeleo. Tutakuwa tunahangaika kurudisha amani, lakini Mwenyezi Mungu katujalia amani tunayo, tunamshukuru na hatuna budi kujipongeza sisi sote kwa kupata amani hii tuliyokuwa nayo. Lakini la pili ni umoja wa kitaifa. Mtakuwa mmesikia kwamba tumekubaliana na vyama vyote vya upinzani. Sasa hivi hatuviiti tena vyama vya upinzani kwa sababu tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tuweke tofauti zetu pembeni, tuweke tofauti zetu za kiitikadi pembeni, tuweke tofauti zetu za nyingine zote pembeni, tuwaunganishe watu, tuwaletee maendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa nafasi hii kuwasihi wale ambao bado wanaona kwamba umoja wetu katika serikali ya pamoja bado wanaona hilo ni tatizo kwao, tuendelee kuelimishana kwamba kuna kila sababu ya sisi kuwa wamoja, ndipo tutaweza kutekeleza ahadi za maendeleo. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa vyama vyote vya siasa ambao tumekaa chini tukakubaliana kwamba sasa ule wakati wa kupishana, wa kufarakana, wa kugombana kwa sababu ya tofauti zetu tu za kisiasa tuweke pembeni, tuwaunganishe wananchi wote ili tufanye kazi ya kuleta maendeleo. Nawashukuru sana. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuliombea taifa hili, na Mwenyezi Mungu amesikia dua zetu na ametupa amani, ametupa na umoja wa kitaifa.
Tunasema asanteni sana viongozi wa dini. Sasa ndugu zangu, nimekuja na nilitoa ahadi nikasema makundi yote haya yaliyokuwepo hapa, nikifanikiwa kuingia madarakani nitafanya kazi na nyinyi ili tuweze kuondoa changamoto zinazokukabilini. Sasa uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni kufanya kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi na ninaamini wale wote niliowateua watafanya kazi. Tayari nimeshamaliza safu ya mawaziri, tayari nimeshamaliza safu ya wakuu wa mikoa. Tutawapa majukumu ya kufanya kazi na nataka nikuhakikishieni wote watafanya kazi. Makundi yaliyokuwepo hapa, kundi la wakulima tulizungumza hapa, nikasikia changamoto zenu. Wapo wakulima wa karafuu, wapo wakulima wa viungo, wako wakulima wa mwani na kadhalika. Wote hawa wana changamoto mbalimbali. Ahadi yangu kwenu ilikuwa tutazitatua pamoja changamoto hizo. Nimekuja sasa kutoa maelekezo kwamba makundi yote haya yaandae changamoto zao, yapeleke kwa mkuu wa mkoa na mawaziri husika ili tufanye kazi ya kuondoa kasoro zilizopo. Natambua baadhi ya changamoto ilikuwa ni uwezo, mitaji. Tumeshazungumza, tumefanya mazungumzo na bahati nzuri sana toka nimeingia madarakani sasa hivi ni kama mwezi mmoja na nusu tu, lakini nimeshakutana na mabenki mengi ambayo yako tayari kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo. Na nimekaa nao nikawaambia kinachofanya wakulima wetu au wajasiriamali wetu washindwe ni kwamba mikopo yenu ina riba kubwa. Kwa hivyo sasa hatutaki mikopo ya aina hiyo, tunataka mikopo ya masharti nafuu, lakini vile vile tunataka watu wapewe elimu, wafundishwe yale mambo wanayoyafanya, ili mtu asichukue tu fedha halafu akajikuta kile anachokifanya hana weledi nacho, fedha zitapotea. Tumekubaliana nao kimsingi kwamba wako tayari yale masharti yote tuliyowapa, wako tayari kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba wakulima na wajasiriamali wadogo wadogo tunawatoa pale walipo ili maisha yao yawe bora zaidi. Kuna kundi la wavuvi ambao ni wengi sana, nimezungumza nao katika maeneo mengi. Nimeshaanza kupata wawekezaji watakaowekeza kwenye uvuvi mkubwa, uvuvi wa bahari kuu, lakini watajenga gati za uvuvi, watajenga viwanda vya kusarifu samaki, viwanda vya kusindika samaki, watajenga viwanda vya kuzalisha nyavu na kadhalika. Hawa watakuwa soko zuri sana kwa wavuvi wadogo wadogo, na nilikubaliana nao kwamba wao wawasaidie wavuvi wadogo kuwapa zana za kisasa waweze kwenda mbali zaidi kuliko wanapokwenda sasa hivi, wapate samaki wengi zaidi, na wao hawa wakubwa ndio wawe soko la wale wadogo. Mimi naamini kwa mtindo huu tukiuanza, tutaweza kuondokana na uvuvi ule wa zana duni, tutaweza kuondokana na uvuvi unaokosa soko la uhakika, tutaweza kuondokana na uvuvi ambao hauna tija kwa mvuvi. Kwa hivyo yale yote nilikuwa nasema wakati wa kampeni, mwanga wake nauona, kwa sababu tayari wawekezaji hawa wameanza kujitokeza kwa wingi. Vijana wale wa gereji tulikubaliana, wao ilikuwa shida yao ni zana ili waweze kufanya kazi. Wakati sasa ndio huu. Kaeni pamoja, hatutaki kusaidia gereji moja peke yake au mbili. Kaeni pamoja, mtueleze mahitaji yenu yote, na nataka nikupeni uhakika tutayatekeleza. Kundi la wajane nilikutana nao na walimuomba mke wangu awe mlezi, akakubali. Kwa hivyo nataka sasa wajane mkae pamoja, mseme ni njia gani nzuri za kukusaidieni, na sisi kupitia mfuko ya uwezeshaji na kupitia wafadhili mbalimbali Tutasimamia ili muweze kupata biashara, muweze kupata kazi za kufanya ili muondokane na umaskini. Wanamichezo nilizungumza nao hapa hapa, tukakubaliana kimsingi kwamba michezo tuipe kipaumbele. Na toka nimeingia madarakani nimeshakutana na wadau wa michezo. Tumekubaliana kwamba wakati umefika sasa kuwe kuna udhamini katika michezo, kuwe kuna ufadhili katika michezo. Haiwezekani ikafanywa michezo bila fedha. Michezo inahitaji fedha, watu wanahitaji kusafiri kwenda kwenye ligi kule, huku na kule. Watu wanahitaji vifaa, bila udhamini michezo haitoweza kwenda. Bahati nzuri sana wafanyabiashara niliokutana nao wakanambia wako tayari. Wako tayari kuhakikisha kwamba wanaiendeleza michezo ya hapa Zanzibar. Lakini uongozi katika vyama vyetu vya michezo, nanyi mjipange. Mara nyingi tatizo la michezo imekuwa na viongozi wake. Katika hili tujipange vizuri. Hapa Pemba mlifika kuniambia kwamba basi hata hii ligi iwe Unguja kwao na sisi kwetu, halafu baadaye zile timu ndo zikakutane, kwa sababu hamna uwezo wa kusafiri kila siku. Chama cha mpira wa miguu ZFF kina matatizo, hilo lazima tuweke wazi, na tusipojipanga matatizo yataendelea, kwa sababu tumeshapata wadhamini wako tayari, kwa sababu tumeshajua kwamba kuna utaratibu wa kujenga viwanja vya kuibua vipaji. Tunahitaji kujipanga katika vyama vyetu vya michezo ili nyinyi viongozi wa vyama, nyinyi msije mkaendelea kuwa ndio tatizo la kuendeleza michezo hapa Zanzibar. Tutakaa pamoja na nyinyi, na nimeshampa maagizo waziri wa michezo akae pamoja na wadau, tumalize tofauti zetu za viongozi wa vyama ili tuendeleze michezo nchini. Wajasiriamali wadogo wadogo wako wengi wa kila aina. Tulizungumza, wakaniambia wanahitaji kwanza maeneo mazuri ya kufanyia kazi, pili tuwaondolee utitiri wa kodi, tatu wapate mitaji. Nimezungumza na watu ambao haya yote yanaweza kutimia. Tutajenga masoko ya kisasa, tutaweka vituo vya mabasi vya kisasa, tutahakikisha kwamba watu hawa wajasiriamali wadogo wanapata vitambulisho, tutahakikisha kwamba wanalipa kodi mara moja kwa mwaka ili wafanikiwe, biashara zao ziwe zinatija, wafanye katika maeneo ambayo yamepangwa, wafanye katika maeneo ambayo yana wateja wengi, ndio hayo karibu na vituo vya mabasi, wafanye katika utaratibu sio wa kulipa kodi kila siku, walipe mara moja kwa mwaka kodi ambayo itakuwa ndogo. Wafanyabiashara, nilipata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara wakubwa kule Zanzibar, nikawaeleza kwamba sasa wakati umefika tushirikiane kuijenga nchi. Wao wafanye biashara zao, lakini wahakikishe wanalipa kodi. Kodi zao ndio zitakazotuwezesha kutoa elimu bora, kutoa huduma bora za afya, kutoa maji kwa wananchi wetu, kujenga barabara. Kwa hivyo kila mfanyabiashara mkubwa tulimtaka ahakikishe kwamba anafanya biashara zake katika mazingira mazuri. Tutayaweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wakubwa, lakini kila mmoja wao aone umuhimu wa kulipa kodi ili tuweze kuwasaidia wale ambao ni wanyonge. Tulikubaliana hili na sina shaka kwamba tutaendelea. Kwa wafanyabiashara wa hapa Pemba, nataka niseme wakati sasa umefika wa kuiboresha bandari yetu. Hakuna sababu ya kushusha mizigo Mombasa, Dar es Salaam au Unguja, ije moja kwa moja hapa. Tupunguze gharama za kufanya biashara hapa Pemba kwa kushusha mizigo sehemu mbali. Tuondoe utitiri wa kodi. Nilipata kuzungumza na wafanyabiashara hapa, wakaniambia hapa bandarini kuna kodi za kila aina nyingi mno. Tumekubaliana tutaziweka chache, ulipaji wake uwe rafiki, lakini nawaomba kwamba kile kidogo tutakachokiweka basi kilipwe.
Kule Zanzibar, Unguja niliwaambia kwamba kuna bidhaa ambazo tumezipunguza ushuru wake, unalipwa 50%. Kwa mfano mchele, badala kulipia 25% ya kodi wanalipa 12.5%. Kuna bidhaa tumezishusha kwa 60%, wanalipa 40% tu. Basi ile 40% ile pia wanataka kukwepa. Sasa jamani, elimu, afya, maji tutafanyaje? Na mishahara ya watu. Kwa hiyo ninachosema hapa ni kwamba tutaendelea kutengeneza mazingira ya biashara yawe rafiki. Tutarekebisha bandari zetu. Tutahakikisha kwamba utitiri wa kodi unaondolewa, lakini kile kidogo tunachokubaliana kilipwe, kila mmoja wenu aone umuhimu wa kulipa. Hivyo nyinyi wafanyabiashara wakubwa mtapata, serikali itapata kodi na wananchi wa kawaida watapata maendeleo katika huduma za jamii. Viongozi wa dini nilizungumza nao kwa madhehebu yao, Waislamu, Wakristo na yale madhehebu madogo madogo mengine. Tulikubaliana kimsingi tuwe wahubiri wazuri wa amani, lakini tulikubaliana vile vile kwamba baada ya uchaguzi tukae chini tuone ni kwa namna gani tunaweza kuondoa changamoto zao. Kila upande ulikuwa na changamoto zake. Niko tayari, narudia kusema, niko tayari kukaa na nyinyi kwa wakati mwafaka ili tuondoe changamoto zinazokabili dini zetu hapa visiwani. Wale wa bodaboda nilizungumza nao, wakawa na mahitaji yao mengi ni ya kiutawala, lakini vile vile walikuwa wanataka mitaji ili waweze kujiendeleza. Walikuwa wanataka vitu kama bima, walikuwa wanataka mazingira mazuri ya kufanyia biashara yao. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba wakati sasa umefika, tutaanza kuyatekeleza yale ambayo tulikubaliana. Na hili ninalisema kwa sababu bodaboda hizi zimeanza kuwa biashara kubwa, kila sehemu wapo, ni wengi. Haiwezekani tukaendelea kuona kama vile ni kikundi kidogo cha watu. Hapana, ni watu wengi sasa. Kwa maana hiyo lazima tujenge umoja wao na tutafute njia za kuwasaidia ili waweze kuendeleza biashara zao vizuri zaidi. Kundi la walemavu nilizungumza nao, wakanieleza changamoto zao, na leo nataka kusema tena. Wakati wa kampeni nilisema makundi yote tutahakikisha tunawasaidia, iwe walemavu, iwe wazee, kuna makundi ya watoto, kuna makundi ya vijana. Na vijana tulizungumzia sana kuhusu ajira. Tumejipanga kuleta viwanda vingi sana kwa ajili ya kupatia vijana wetu ajira. Tumejipanga kuhakikisha kwamba makundi yote haya tunayasaidia, ikiwemo walemavu, kwa sababu wao wana shida maalum, na kwa maana hiyo ufumbuzi wake utakuwa maalum. Sasa ni kuondoeni shaka, yale matatizo yenu tutahakikisha tunayashughulikia. Ninalosema hapa kwa wale wateule wangu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wengine nitaendelea kufanya uteuzi. Kazi sasa imeanza. Kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu ahakikishe kwamba anakaa na makundi haya maalum kuweza kutatua yale ambayo yako ndani ya uwezo wao. Yale ambayo yako nje ya uwezo wao ningependa kuyajua ili kwa pamoja tuweze kuyamaliza matatizo yao. Ndugu zangu, leo nimekuja kutoa shukrani. Shukrani kwa sababu nilisimama nikakuombeni mnipe changamoto zenu, lakini kabla sijaondoka hapa nilisema lakini nami nina langu. Mkaniuliza lipi? Nikasema ninahitaji kura zenu. Sasa mmemimina makura mpaka manake nimevunja rekodi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo leo nimekuja kutoa shukrani. Nakuja kutoa shukrani kwa kunichagua. Na kwa sababu mmenichagua, nina dhima ya kukutumikieni kwa nguvu zangu zote. Nina dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilimuomba Mwenyezi Mungu anipe madaraka haya.
kwa sababu moja ya kutumikia wananchi. Amenipa. Kwa hivyo dhima ninaibeba bado mbele ya Mungu na mbele ya wananchi. Nitajitahidi sana kwa kadri ya uwezo wangu kufanya kila litakalowezekana ili nitimize ahadi zangu kwenu.
Mungu akubariki baba.
Amina. Ndugu zangu, sasa hivi tumeanza kazi ya utekelezaji. Tumeanza kazi ya utekelezaji. Nimeanza kuona matatizo yanayotukabili, ninatafuta njia ya kutatua matatizo yale. Lakini ninachoweza kusema kwa ufupi tu ni kwamba bado matumaini makubwa ninayo ya kuweza kuyatimiza yale yote ambayo yako ndani ya ilani ya uchaguzi, lakini vile vile niliyoyaahidi mimi binafsi. Lakini umoja wetu huu wa vyama utatusaidia sana. Ifike sehemu tuseme sasa Wazanzibari tuwe kitu kimoja. Ifike sehemu tuseme sasa wananchi wamechoka na malumbano ya kisiasa. Tumechoka chuki. Tumechoka watu kufarakana. Ilifika wakati watu walikuwa misikiti wanachagua huu wetu, huu sio wetu. Ilifika wakati watu tukawa hatuzikani. Mimi bila shaka yoyote naamini hatutaki kurudi huko. Tunataka tutoke huko. Sasa twende mbele kwenye maendeleo. Na kuna jambo moja nimelitangaza kwa makusudi kabisa. Nimesema nataka Pemba iwe ni eneo la uwekezaji maalum. Nia yangu katika kusema jambo hilo ni kwamba nataka Pemba maendeleo yake yende sawa sawa sambamba na maendeleo ya Unguja. Tutafanyaje? Tutafanya kwa kuweka vivutio vya uwekezaji huku Pemba kuwa nafuu zaidi kuwavuta wawekezaji waje huku. Tumeanza kulizungumza hilo, lakini lazima tuboreshe miundombinu. Bandari nimeshaizungumzia, lazima iwe bora zaidi. Uwanja wa ndege lazima uwe bora zaidi. Barabara lazima ziwe bora zaidi. Tuwe tuna maeneo maalum ya uwekezaji katika viwanda. Juzi nimepewa taarifa na ZIPA, eneo limepatikana, sehemu imeshapimwa, walikuwa wanahitaji barabara ya kilomita 3.5 kufika katika eneo hilo. Pale pale nikatoa kauli kwamba zitafutwe pesa popote. Nimewaambia wakachukue kwenye mfuko wa barabara ijengwe, kwa sababu tunataka viwanda vije haraka. Nimeshazungumza na wawekezaji wengi tu, nikawaambia nataka nitoe vivutio maalum kwa Pemba. Zile ajira tulizozisema 300,000 tunataka na Pemba zipatikane kwa vijana wote tuliowaahidi. Kwa hivyo tutaifanya Pemba, kwa kizungu wanasema strategic investment area, eneo maalumu la uwekezaji. Hii maalumu maana yake vivutio vyake vitakuwa maalumu. Maana yake mtu akitaka kujenga kiwanda, basi akija kujenga Pemba huku atapunguziwa kodi zaidi. Tutapata viwanda, tutapata wavuvi wakubwa watakaotusaidia kwenye masoko, tutapata wawekezaji mbalimbali. Nilizungumza na kina mama wa Mwani, wakanambia kazi ile ni kubwa sana, lakini tija ni ndogo sana. Umefika wakati tutafute mbinu, tunawaondoaje katika kufanya kazi ngumu kama ile kwa soko la shilingi 600 kwa kilo. Tutapata inshallah. Tumezungumza na baadhi ya watu wenye viwanda, tumezungumza na wataalamu wengine, wameniambia bwana, unajua nyinyi mkifuga majongoo yale ya pwani na yanakaa huko kwenye mwani huko, yale majongoo yana thamani kubwa sana kuliko huo mwani. Wafanye kwa pamoja.
Nikasema nitawatafuta wale wataalamu, nitawaleta wazungumze na wakina mama huku, liwezekane hilo, kwa sababu zao moja lina thamani ndogo, tuliwekee na zao jingine lenye thamani kubwa, kwa pamoja wataweza kufaidika sana. Lakini isitoshe huo mwani wenyewe tukipata viwanda, bila shaka bei itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, haya niliyasema wakati wa kutoa ahadi. Leo sitaki kurudia ahadi. Nimekuja kusema kwamba sasa tuko tayari kuanza kazi ya kutekeleza ahadi. Lakini moja kubwa kwenye wakati wa kampeni nilisema, ukitaka kufanikiwa basi sote tuwe tunajenga nyumba moja. Tukiwa wengine tunajenga, kuna baadhi yetu wanabomoa, hiyo nyumba haifiki juu. Kwa hivyo nitaomba mnivumilie, kwa sababu wale wanaobomoa wale nataka kufanya kazi maalum ya kuwashughulikia. Na hilo nalisema kwa sababu nimeshaona yapo miradi mikubwa mikubwa ya fedha nyingi, hatupati thamani ya fedha zetu kwa sababu watu wanachukua wao. Tukileta miradi mikubwa mikubwa hii tunaozungumzia, hawa bado wakawepo, haya ninayoyasema hayatofanikiwa. Kwa hivyo nitakuombeni mnivumilie. Kuna maamuzi nitachukua magumu, yanatugusa, maana sote si ndugu. Kuna baadhi yetu au ndugu zetu au jamaa zetu ambao wana mchezo huu lazima tuwashughulikie. Nilisema wakati wa kampeni, sitomwonea huruma wala sitokuwa na muhali mtu anayebomoa nchi. Amina. Sasa wakati si ndio huu jamani? Basi muwe wavumilivu. Muwe wavumilivu kwa sababu tunajenga, hatutaki kumwonea mtu. Tutatenda haya ninayoyazungumza kwa haki, maana tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Sitomwonea mtu yoyote, lakini yule atakayethibitika kwamba amefanya vitendo vya kuturudisha nyuma, basi lazima tuchukue hatua. Ndugu zangu mliopo hapa, naomba nimalizie maneno yangu kwa kukushukuruni sana. Na kushukuruni kwa ujio wenu, kwa kufika leo hapa kuja kunisikiliza. Na kushukuruni kwa kutimiza ahadi yenu ya kunichagua. Lakini kubwa zaidi, na kushukuruni kwa utayari wenu wa kufanya kazi ili tuweze kuleta maendeleo. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Mawaziri wako kazini, wakuu wa mikoa wako kazini. Tuanze kazi. Mawaziri, kila mmoja wenu ahakikishe anafika kwa wadau wake. Hili nilisema na nalirudia. Kila mmoja wenu afike kwa wadau wake, awasikilize matatizo yao. Tupange mpango wa kutekeleza. Tutatafuta fedha. Fedha zinatafutwa na mimi najua zitapatikana. Kwa hivyo fedha isiwe kikwazo. Pangeni mipango vizuri. Kipanga mipango vizuri, yatatekelezeka yote. Asanteni sana na kuombeni sana. Kwa kumalizia, basi tuombeane dua. Tumebeba jukumu kubwa hili, linataka tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ombi langu kwenu viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, mtuombee sana sisi wenye dhima hii dua, ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa dhamira zetu zilizokuwepo ndani ya mioyo yetu ziweze kutimia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.